Amen.
Amen.
Ndio muwe wasomaji wa neno la Mungu.
So you should be readers of the word of God.
Unaposoma neno la Mungu ni Mungu anaongea na wewe.
Whenever you read the word of God, it's God speaking to you.
Usingoje Jumapili peke yake ndio mkunguta mabiblia yameshika mavumbi ndio mnakuja kanisani.
Don't wait for Sundays when your Bibles are really dusty, then you've eaten your lunch, you are settled, there is no noise, you read your Bible.
Umekula lunch yako, umetulia, hakuna makelele, unasoma Biblia. Huwa ni Mungu anazungumza na wewe.
It's usually God speaking to you.
Vile ninavyosema ndivyo lilivyo.
That he says the way he is.
Ndio mtakuwa. Imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo.
Faith comes by hearing the word of God.
Unaposoma Biblia ndio unapata imani kwa Mungu.
When you read the Bible, you get faith in God.
Maana huwa ni Mungu anasema na wewe.
Because it's God speaking to you.
Anasema mimi nalikuja muwe na uzima kisha muwe nao tele.
He says, I came that you may have life and have it abundantly.
Oh, Yesu ulikuja niwe na uzima niwe nao tele.
Jesus, you came that I may have life and have it abundantly.
Unapata imani.
You get faith.
Kumbe Yesu alikuja niwe na uzima, mbona mimi na nusu nusu?
Jesus came that I may have life and not halfway.
Utaona unapata imani, unapiga magoti.
Then you kneel and pray.
Bwana Yesu, wewe ulikuja niwe na uzima niwe nao tele, nisamehe kile kinafanya niwe na uzima nusu nusu,
Oh Lord Jesus, you came that I may have life and have it abundantly. Forgive me what makes me to have halfway, half healing.
nisamehe ule upungufu wa imani nilionao, hata unanifanya niwe na uzima nusu nusu.
Forgive me the deficiency of faith that I have that is making me to have half healing.
Nitimizie uzima tele sawa sawa na neno lako Bwana.
Fulfill the abundance according to your word, Lord.
Utaona piga magoti saa hiyo hiyo, umetoka kusoma Biblia, hata unapiga magoti unaomba sawa sawa na neno la Mungu.
You'll find that when you kneel, right, you come from reading the Bible, you kneel, you pray according to the word.
Maana imani huja kwa kusikia neno la Kristo.
Because faith comes by hearing the word of Christ.
Utaona Mungu anafanya kitu.
You'll see God working.
Haleluya.
Hallelujah.
Saa hiyo hiyo Mungu atafanya kitu.
Right there, God will work.
Wewe wasomaji wa neno la Mungu, usingoje Jumapili tu ndio unaokota Biblia.
Be readers of the word. Don't wait for Sunday for you to pick the Bible.